Won't give it up, give it up, till I get to the top. I won't give it up, give it up, till I get to the top. I won't give it up, give it up.
Najisikia so excited. It's just like it's so hard, it's not easy. But if you like art, I love art and it make me feel so great and so wonderful. Pretty much the program is one year. Lakini madarasa ambayo nachukua ni evening classes, it takes me one year and a half. Ni ngumu, sio rahisi, lakini kama una moyo wa kuenda shule, definitely you can do it. But it's not easy, you just need to put yourself together and keep doing.
Oh.
Nataka kuwaambia Watanzania wenzangu na wengine wote kwamba tusiogope kwenda shule. Shule is a very important things, na tujitahidi kadri ya uwezo wetu tuende shule and to do what we wanna do, pretty much.
Na shule gani ambayo umesoma hapa?
Nimekwenda shule ambayo inaitwa L'Academie de Cuisine, ambayo ni wana deal na French cuisine, lakini unapopelekwa kwenye extern, you're dealing with everything, American, Indians, everything.
Okay. Right. Na mtu ambaye amekutumbukiza katika hili mpango mzima wa kuchukua klasi ya chef?
To be honest, tangu nimekuja Marekani, kitu ambacho nilikuwa nataka ni mapishi. Nilikuwa napenda sana kufanya mapishi, na nimekuja Marekani, I didn't have anything. It was so hard. School is too expensive. Lakini I tried to wait and I get money and I went to school. But my husband pushed me too.
Okay.
I really appreciate for my husband and I love him so much. He pushed me to go and he wants me to even go in the pastries, which is going to take me another year. But I'm trying to see first what I'm doing this one, how it's going to go.
Right.
Then I can go and be pastry chef too. So I want everything.
Everything. Fanikisha ndoto yako ambayo ulikuwa ukifikiria zamani.
Oh yeah, that was my dream.
Na sasa je, katika, okay, go ahead. Je, katika future yako ambayo wewe kitu ambacho unataka kufikiria sasa hivi baada ya kupata certificate yako, nondo yako, nini ume katika future?
Nataka nifungue restaurant na napenda Watanzania wenzangu kunisupport. That's number one. Kama sitoweza kufungua restaurant, that's my goal. I really like to be entertainment chef. I want to be a self chef.
Alright.
I want to be in the TV to have my show, help people how to cook, teach them how to cook. I just want to be more creative.
Na kwenye shule ambayo mnasoma mnapika vyakula vya Americans au vyakula vya ulimwengu mzima tu?
Tunapika more French cuisine shule nilokwenda, lakini unapotoka kwenda extern, you're doing everything, different things.
Okay. Okay. Na ikiwa kama chef, vyakula ambavyo unapenda kuvipika, fikiri ungependa kuambia ndugu watazamaji wetu hapa vyakula vile ambavyo wewe mwenyewe unavifikiria very interest na very easy kuvipika.
Very easy to cook, to be honest with you, is the chicken. Always chicken is very easy to cook. You can roast it, you can stew, you can do whatever you want to do.
Right.
That's the easiest one. But there's a so difficult one, like a pate. Those are process, to do it.
Okay, swali la mwisho kwa watu ambao wanataka kusoma kwenye kama vile ambavyo chef wewe unawaambia nini?
If you like art, you can do whatever you want to do. There's people doing fashion, there's people doing chef, but I think you really need to like it.
I won't give it up, give it up, till I get to the top. I won't give it up, give it up, till I get to the top. I won't give it up.